Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Naitwa Reverend John Gatata. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu nilipopeana maisha yangu kwa Kristo na Kristo akachukua usukani wa kuniendesha, maisha yangu imekuwa ni maisha ambayo imenipendeza hata na mimi. Bwana asifiwe sana. Ningependa kukuletea neno asubuhi ya leo, neno ambalo nimeliita kuamini neno la Mungu. Kuamini neno la Mungu. Tumekuwa tukiendelea na ujumbe ambao umetueleza ya kwamba Bwana atatengeneza njia. Bwana asifiwe sana. Na ujumbe huu, Bwana anaposema ya kwamba atatengeneza njia, sio tu kutengeneza njia, kwa sababu anasema nitatengeneza njia hata jangwani. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo hakuna njia. Sio tu njia. Kuna mahali kunaweza kuwa na njia, kama saizi mabarabara imeharibiwa na maji. So watu wa serikali na county watakuja na matingatinga na watatengeneza, watakuja tu ile mahali palikuwa na njia, na watakuja waweke maram, wajazajaze, wabonda bonde, watengeneze njia. Bwana asifiwe sana. So hapo ni mahali kama hiyo tunajua ya kwamba kuna njia inakwenda huko. Lakini hii ya Mungu ambayo Mungu anasema ako specific ya kwamba ni mahali ambapo hakuna njia. Ni mahali ambapo umefika mwisho, umeona giza, huna mbele wala nyuma. Ni mahali kama hapo ndio Mungu anasema nitakuja na nitatengeneza njia. Bwana asifiwe sana. So ili njia ipatikane pahali pale kwako wewe, ni lazima uwe na uwezo wa kuliamini neno la Mungu. Sababu kubwa ambayo inafanya watu wameishi na wasione Mungu akitengeneza njia katikati ya mambo ambao wanapitia ni kwa sababu ya kutoamini uwezo wa Mungu ulioko katika neno lake. Bwana asifiwe sana. Kila kitu tunaona siku ya leo ilifanyika kwa ajili ya neno la Mungu. Kila kitu inatendeka kwa ajili ya neno la Mungu. Leo hii umeokoka kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. So the reason why tunajikuta ya kwamba tumekwama is because neno la Mungu liko, lakini tumekataa kulipokea na hatujaona the authority ambayo iko katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu ambao wangependa kabisa kabisa Mungu aingilie kati hali zao. Bwana asifiwe sana. But the problem is they don't put faith in God. Bwana asifiwe sana. Wangependa sana hiyo mambo umepitia, umesumbuka nayo, umepambana nayo sana, na ungependa siku moja Mungu akuje akutendee. But the problem is ya kwamba you don't put faith in that same word ambayo inaweza kukutengenezea njia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Chukua mfano wa mtu ambaye anaitwa Naaman. Sisi zote tunajua Naaman alikuwa ni jemedari wa vita. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni mtu mkuu sana katika serikali. Ya? Alikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo. Lakini maandiko yanatueleza, lakini alikuwa na ukoma. Bwana asifiwe sana. Ingawa alikuwa na uwezo, ingawa alikuwa na mali, lakini kuna kitu moja ambaye ilikuwa inamsumbua. Alikuwa na ukoma. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona ya kwamba jemedari huyu ambaye alikuwa mtu mkubwa na mtu mwenye kuheshimiwa, tunaona akienda kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Bwana asifiwe sana. Ameshauriwa na mjakazi, msichana mjakazi, ya kwamba kuna mtu wa Mungu ukienda kwake, hii shida uko nayo, kuna neno tu atakwambia na hii shida itaisha. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Naaman amechukua hatua kwenda kumuona Elisha. Ndani yake ako na matarajio ya vile Elisha atakavyofanya ama vile atakavyomfanyia. Bwana asifiwe sana. Tusome tu Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa, tuanzie tu hapo 8. Maandiko inasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu wa mfalme akisema, mbona umeararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Bwana asifiwe sana. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Mstari wa 11. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nilidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Angegeuka akaondoka kwa hasira. Bwana asifiwe sana. Maandiko haya yanatuambia habari ya mtu alikuwa na uwezo na ameenda mpaka kwa mtumishi wa Mungu, lakini alipokuwa anaenda alikuwa na expectation. Bwana asifiwe sana. Mawazo yake ilikuwa ni kwamba lazima nikifika pale, mtu wa Mungu atoke aje aniwekelee mikono, aguse mahali kuna ugonjwa. Lakini Elisha hakutokea na hiyo. Bwana asifiwe sana. Elisha anamwambia, we enda tu mto Yordani mara 7 urudi uende kwenu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema alikasirika. Yaani alikasirika, manake hakuliamini neno lile la mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna watu leo hii wanataka Mungu awatendee kitu, lakini wana njia ile wanataka wafanyiwe. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mtu ambaye ukimuombea na usimwekelee mkono hawezi amini atapona ama atapata hiyo muujiza. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu usipokemea pepo ziko ndani yake, uziambie zishindwe, pepo mweusi, haamini umeomba maombi mzuri. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nguvu za Mungu zinapitia katika neno lake, sio katika sarakasi. Bwana asifiwe sana. Ukiamini neno la Mungu, liwe limenenwa na ukali au la upole, neno hilo litatimiza, kwa sababu Mungu anasema neno lake halitamrudia bure. Bwana asifiwe sana. Naamani alikasirika, lakini alibembelezwa na akakubali akaenda. Bwana asifiwe sana. Mimi naona Mungu alikuwa na sababu yote ya kufanya Naaman hata akienda mtoni atokee vile alikuwa, lakini Mungu akataka, kwa sababu Naaman aliweka shaka katika neno lake, neno la mtumishi wake, akataka aingie kwa hiyo maji na atoke vile neno lilisema. Bwana asifiwe sana. Amen. Naaman akaenda mtoni, akaingia mara ya kwanza akachomoka, mara ya pili akachomoka, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya saba, akijiangalia hata yeye hakuamini. Bwana asifiwe sana. Sasa nani aliaibika? Nani aliaibika? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kutotuamini neno la Mungu. Wapendwa, Mungu ametuahidi kutengeneza njia. Kwa hiyo hali unapitia, Mungu ameahidi kukutoa kwa hiyo hali, lakini lazima uamini neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe sana. Shida kubwa kwetu is in believing that word. Tunalisikia lakini kulifuata tunaweka shaka sana. Tunaweka shaka sana. Bwana asifiwe sana. Kuna habari ingine ya mama katika kitabu cha Wafalme, inatuambia Wafalme wa Pili sura ya 4, ukianza hapo mwanzo tu, inatueleza habari ya mwanamke mmoja. Maandiko inasema mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alienda kwake Elisha mtumishi wa Mungu, na akamlilia akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Bwana asifiwe sana. Hii ni hadithi tu ya mama ambaye alikuwa amefika mwisho. Ako na wana wawili na mume wake amekufa. Na hii historia inatueleza ya kwamba na mume huyu alikuwa ni mtu alikuwa na madeni. Bwana asifiwe sana. Ni mtu alijua kukopa. Bwana asifiwe sana. So alijaa na madeni. So kati ya madeni kuna mtu ameamua, juu sasa mume wako amekufa na wewe mama huwezi lipa hii deni, wacha nichukue hao vijana wako, watoto wako, waende wakawe watumwa. Bwana asifiwe sana. So mama ako na shida. So ameenda kwa Elisha, amemwambia, si unajua huyu mtu yenyewe alikuwa anapenda Mungu, hata kama ana madeni. Bwana asifiwe sana. Hata kama alipenda kukopa kopa, lakini kuna mambo alipenda. Alikuwa mcha Mungu. Bwana asifiwe sana. So tunaona ya kwamba Elisha anaanza kumuuliza, unataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe sana. Ni kweli umekuja, unataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe. Alafu Elisha anamwambia, uko na nini? Bwana asifiwe sana. Ni kitu gani uko nayo? Una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Bwana asifiwe sana. So Elisha anamwambia, basi kama ni chupa tu ya mafuta uko nayo, fanya hivi, enda ukateke vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Bwana asifiwe sana. Enda kwa majirani, waombe, uliza nani wako na vyombo, mitungi, na usichukue kidogo, chukua alafu ukuje ujifungie kwa nyumba, ufunge mlango. Bwana asifiwe sana. Wewe na wana, sio wewe peke yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata hii watoto lazima wajue vile Mungu amefanya. Mjifungie kwa nyumba. Najua mara nyingi tunaweka watoto wetu nje. Elisha alisema muingie wewe na wanao. Bwana asifiwe sana. Alafu ile vyombo mumeomba, mumimine hii chupa kidogo ya mafuta, mumimine juu yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si alifanya hivyo? Hebu angalia mtu ambaye aliamini neno hili. It does not make sense. Wacha nikwambie, kuamini neno la Mungu halitaki uweke logic. It does not make sense. Uko na kachupa ya mafuta, umeambiwa enda uombe vyombo na uombe vingi. Bwana asifiwe sana. Ukuje ujifungie kwa nyumba na hiyo mamitungi umeomba, uanze kumimina mafuta. Kwa hiyo Bwana asifiwe sana. Does it make sense? It doesn't make sense. Lakini huyu mama akaliamini neno la mtumishi wa Mungu, akaenda akajifungia ndani ya nyumba na watoto yake, na wakaweka ile mafuta ikajaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa wewe ungeamini kitu kama hiyo? Sikia mstari wa 6 kwanza. Bwana asifiwe sana. Anasema ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Kijana akamwambia hakuna. Bwana asifiwe sana. Ile tulikuwa tumeomba na mlango tulifunga na hatukuambiwa ati zikiisha turudie zingine. Bwana asifiwe sana. So imani ilikuwa ni katika kutafuta vyo. Bwana asifiwe sana. So kama walitafuta mtungi moja ingejaa moja, lakini waliarifiwa atafute vingi. Bwana asifiwe sana. Si ni unazunguka kijiji hii yote, ukitafuta mitu. Ninajua kama ni wewe ungeomba tu jirani yako huyo ako hapo akupe ka 5 liter uingie naye kwa nyumba ujifungie kajae. Baada ya kujaa, Bwana asifiwe sana, mafuta ikakoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So imani yako inategemea na uliomba ngapi. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo imani yako iko. Kuliamini neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu amesema uombe vingi, because itategemea zile umeomba. Na mjifungie nyumba ni kusema ya kwamba hakuku ati ikijaa fungua kimbia omba zingine. Hizo mlikuwa nayo. Maandiko yanasema mafuta yakakoma. Bwana asifiwe sana. So wakaenda kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, sasa umefungua kiwanda, Umefungua duka, anza kuuza mafuta, ukilipa madeni. Bwana asifiwe sana, ukijisaidia. Hiyo iliwezekana kwa ajili ya nini? Kuamini neno la Mungu. Mungu atatengeneza njia, ndio, lakini lazima kuna kuamini neno la Mungu. Amini neno, lichukue neno hili, kimbia na neno hili, tenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu naye Mungu kila wakati kuna kitu ambayo lazima wewe ufanye na Mungu afanye. Kwa Naaman aliambiwa enda ingia mto Jordan mara 7. Huyu mama ameambiwa aje? Ameambiwa ya kwamba songa, ingia kwa majirani, omba vibuyu ya mafuta, mitungi, uje mjifungie na mwanao, ile kachupa mlisema kidogo, mumimine ndani yake, zikajaa. Bwana asifiwe sana. Sio hiyo peke yake. Yesu ameenda katika Kana ya Galili. Bwana asifiwe sana. Kule Kana ya Galili, kitabu cha John chapter number 2 mstari wa 6 na 7 inasema Yesu ameenda katika harusi. Unajua hii habari ya hii harusi. Bwana asifiwe sana. So ukiongea John chapter 2 kile kinakuja ni habari ya harusi. Habari ya harusi, wameenda, wamefika mahali ambapo divai ilikuwa watu wamekunywa imeisha. So sasa mama ya Yesu amekuja ameambia Yesu, si usaidie hii watu, kuna mahali wamekwama. Bwana asifiwe sana. Na Yesu anawaambia, endeni mtafute nini? Hii mabalasi ni jars. Bwana asifiwe sana. So maandiko inasema wakaenda wakatafuta, wakakuja na hiyo mabalasi ambayo ilikuwa ni 6. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya mawe. Sio hiyo peke yake, akawaambia jazeni maji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si unaona maagizo ya Yesu? Na ujue hii ndio muujiza wa kwanza wa Yesu kufanya. Bwana asifiwe sana. Hapa ndio Yesu muujiza wake wa kwanza wa kufanya, na alikuwa amealikwa tu. Hata mama yake hatujui alijulia wapi huyu kijana anaweza kuchapa muujiza kama hii. Naambia, jazeni maji. Bwana asifiwe sana. Na mjaze mpaka juu, mpaka juu. Wakajaza mpaka juu maji. Haya, pea watu. Bwana asifiwe sana. Hakuna mahali alikuja akasema in the name of Jesus, raba zeke shi, hakuna. Sasa pea watu. Hata hii kuombewa. Bwana asifiwe sana. Watu wakionja wanasema na hii watu namna gani Bwana? Na walitupia ile maji maji kwanza, sasa ndio wanaleta ile tigin ile yenyewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Si unaona jinsi ya kuamini? Aliamuru tu, kasema fanyeni, tafuteni jars hizo bakuli kubwa kubwa, jazeni maji, peeni watu maji. Bwana asifiwe. Kiasili ungeanza uliza maswali. Hii mambo ya huyu mtu amekuja kutuambia tuweke maji na tumeona ni maji, alafu pea watu. Na tunajua divai lazima kwanza uende shamba utafute hizo matunda zikuje zifinywe, zifanyiwe fermentation. Hiyo kazi yote. Sasa huyo anatuambia ati wape wanywe. Nao wakinywa, wale wazee wanajua, wanasema hii sasa ndio yenyewe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, anasema nini asubuhi ya leo? Ya kwamba kwa Mungu kutenda kitu lazima na wewe kuna kitu uamini neno na wewe utende, naye Mungu anatenda. Bwana asifiwe sana. Lazaro alipokuwa amekufa, Yesu anakuja anawaambia ondoeni jiwe. John chapter 11 verse 39 anawaambia ondoeni jiwe, kwa sababu Ili Lazaro atoke, lazima watu wangefanya jambo la imani, jambo la kuondoa jiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu na wanafunzi wake wamefuatwa na umati ya watu 5,000 na watu wako na njaa. Yesu anauliza, kuna nini? Hebu angalia, kuna kitu gani? Wanasema tu hapa kuna kijana ako na mikate 5 na tusamaki 2. Bwana asifiwe sana. Ambaye alete. Bwana asifiwe. Akashukuru, anza kuweka kwa vikapu. Watu walikula mpaka wakabakisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliamini neno. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu atengeneze njia mahali hakuna njia katika maisha yako, kuna wewe, kuna kazi yako ya kufanya, nayo ni kuamini neno. Bwana asifiwe sana. Ni kuamini neno. Musa anaulizwa, uko na nini mkononi? Niko na fimbo. Bwana asifiwe. In all these areas unaona kuna jambo lazima ufanye. Ever, ever for God to do something into your life, you must also do something of faith in your life. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, siku ya leo sijui ni mambo gani hii umepitia, na Mungu amekunenea leo, anakuambia ya kwamba anaenda kutengeneza njia, kusema ya kwamba anaenda kukutoa kwa hiyo maneno, anaenda kuleta afueni katika hali ambayo umepitia, mambo ambayo umeona kama haiwezekani. Haijalishi kama ni katika ndoa yako, kazini mwako, kwa biashara yako, katika karia yako, kuna mambo haijaenda vile unataka, vile umekusudia, lakini Mungu anauliza leo hii, ninataka nikufanyie, ninataka kutengeneza njia. Bwana asifiwe sana. Katika maisha yako, kutengeneza njia katika biashara yako, kutengeneza njia katika ndoa hiyo yako. Anakuuliza tu kitu moja, amini uwezo wa Mungu wa kutengeneza hiyo njia katika maisha yako. You only believe. Bwana asifiwe sana. Yule mzee ambaye anaitwa Jairus, ambaye alikuwa na mtoto, alikuwa mgonjwa, akaja kwa Yesu. Wakienda njiani, watu wakaleta ripoti, wakamwambia Jairus, usisumbue mkubwa, mtoto ameaga. Bwana asifiwe sana. Yesu akasikia, akamwambia Jairus, usisikie mambo ya hiyo watu, wewe amini tu. Bwana asifiwe sana. It is the same. Wewe amini tu na Yesu atakutendea. Bwana asifiwe sana. Mambo ambayo unaona kama haiwezekani, inawezekana kwa Mungu. Wewe tu ni kuamini na umwachie Yesu na yeye atatenda. Ninaomba leo hii Mungu alete furaha katika maisha yako. Wewe umelia siku nyingi, Mungu akuondolee machozi katika maisha yako. Wewe umepitia maisha ya aibu, Bwana aondoe aibu hiyo katika jina la Yesu, kwa sababu ni Mungu ambaye amesema atatengeneza njia hata katika jangwa. Na Mungu wa uzima apate kuwabariki. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, Na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.